Okay, so the thing is, yeye hatukuwa
Unajua what you have to understand, King Master, what you have to understand.
Ngoja Lois, ngoja Lois. Hatuku agree hata akilipa fare atakata. Unajua angeniambia, "Ah, nikikulipia fare nitakata hapo." At least
Okay, what you have to understand, wewe you are not an employee there, wewe hujaajiriwa, wewe si mfanyikazi wake. You just doing your part and then you go. Hata kama ni lunch wanapewa huko, wewe hata ufai kupewa. Wewe unafaa kuweka kila kitu hapo, kama ni credit nini nini, unafaa kuweka hapo. So mi, hakuna kitu ingine, pesa ingine extra charges utakuwa unamuitisha. So fare ni wewe una nini, lunch ni yako, akitaka kukununulia ni sawa.
It's okay. No problem.
Yeah.
So that's it. So guys, hiyo ndio kwenye ilikuwa hapo. So kama anataka tufanye kazi pamoja venye anasema, mimi tutakuwa na agreement, atakuwa ananilipia kwa hii half, hii maneno tumeelewana, alafu ndio sasa nianze hiyo job. And that's it.
Hiyo 10K, imagine hiyo 10K alafu unajilipia fare ni is fair, iko sawa tu.
Hello guys, it's your girl Patience Status. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Niana anilipe hiyo half ya hiyo pesa, alafu ndio sasa tufanye aje, kila mtu afanye kazi yake. Kenya amepata.
Unaona akitaka urudi hapo, enda muonge, mukae chini mudiscuss na umpe bei yenye unataka kulipe na ni which nini hiyo period of time yenye mnamalizana na yeye, kama ni mwezi, kama ni mwaka, kama ni miaka 2, alafu mwambie each and every month atakuwa analipa pesa fulani, ama umpe general amount, kama ni 100K umwambie akulipe 50K, then katikati akulipe hata kama ni 25K, then mwisho akulipe 25K. Hivyo hamtasumbuana. Lakini ati mambo ya sijui yo kila siku kila siku, unajua pia yeye anapata ugumu kwa saa zingine uende ukose kuuza, na saa zingine uende uuze usiuze, usirudishe pesa ya nini, usilete profit. Unaona hiyo ni stressful.
Yeah.
Yeah, so ukimwambia tu general
Alafu Alois, nataka kuuliza swali. Sasa hii nikikupea job, ni mimi nakuja na fare yangu ama hizi vitu wewe ndio unakata wewe peke yako?
Ah, fare ni wewe unajilipia, si una include kwa hiyo nini hiyo down payment.
But hiyo hatukuwa na agreement ya hiyo fare mimi najilipia.
Unafaa kujilipia fare.
Then nikijilipia fare it's okay. Na inafaa sasa ile pesa yangu inakatwa. Ati nimejilipia fare.
Ukijilipia fare si okay, mume agree tuseme each and every month atakuwa anakupatia 30K. So inafaa kuwa hiyo pesa yenye umeagree inatoshana mpaka inatosha mpaka hiyo fare yenye ume nini yenye unatumia kila siku.
Okay, so the thing is, yeye hatukuwa
Unajua what you have to understand, King Master, what you have to understand.
Ngoja Lois, ngoja Lois. Hatuku agree hata akilipa fare atakata. Unajua angeniambia, "Ah, nikikulipia fare nitakata hapo." At least
Okay, what you have to understand, wewe you are not an employee there, wewe hujaajiriwa, wewe si mfanyikazi wake. You just doing your part and then you go. Hata kama ni lunch wanapewa huko, wewe hata ufai kupewa. Wewe unafaa kuweka kila kitu hapo, kama ni credit nini nini, unafaa kuweka hapo. So mi, hakuna kitu ingine, pesa ingine extra charges utakuwa unamuitisha. So fare ni wewe una nini, lunch ni yako, akitaka kukununulia ni sawa.
It's okay. No problem.
Yeah.
So that's it. So guys, hiyo ndio kwenye ilikuwa hapo. So kama anataka tufanye kazi pamoja venye anasema, mimi tutakuwa na agreement, atakuwa ananilipia kwa hii half, hii maneno tumeelewana, alafu ndio sasa nianze hiyo job. And that's it.
Hiyo 10K, imagine hiyo 10K alafu unajilipia fare ni is fair, iko sawa tu.
Acha nipandishe Jabela.
Umesikia King Master?
Ya, nakusikiza. Napandisha Jabela hapa kidogo tu. Nakusikiza.
Hiyo iko tu fair, imagine.
Yeah, so Hiyo ndio kwenye ilileta maneno guys. Siwezi kukuuzia pesa mingi alafu then agreement ikuwe 10,000 alafu at the end of the day unataka kukata hii pesa yangu unirudishe kwa 5K na tumeshakuwa na
Kitu unafaa kufanya, make sure kuna documents, unaenda una sign. Of which akileta mchezo mnaenda mpaka kwa court. Kama ni documents, enda make sure umeweka contract na mmesign. Kama anakulipa 100K kwa hiyo contract yote, uweka hapo na usign na assign kila kitu. So akileta mchezo uko na evidence.
Sawa.
Yeah.
Nyabile mambo.
Poa sana. King Master, ende utengeneze kitu inaitwa rate cards.
Aha.
Rate cards ni kama unaenda kupromote biashara, like kama ni video na kuadvertise ile video yenye unashoot hapa alafu una post kwa wall yako. Unafaa kuwe na rate cards. Utengeneze hiyo, like mtu akutengeneze rate card and then utengeneze contract. So ukiendea mtu kwa biashara yake, mwambia this is my contract and this is my rate card. Kama nafika bei ni sawa, kama afiki pia ni sawa. But fare inafaa kwa hiyo contract yako, fare is included, food is included, kila kitu is included hapo. Yeah. Kwa tu kwa na rate cards na contract period, utakuwa mazoezi hizo mambo mingi.
Lakini Jabila, unajua kuna biashara zingine huwezi weka hizo nini red card, nini rate card.
You must have a rate card, bro. How do you evaluate you?
Aya. So umesema nikuwe na wacha niandike chini kwanza. Collins, hebu andika kitu chini. Collins. Collins, kama uko hapo andika hizo vitu chini kwa utanisaidia kutengeneza hizi vitu. Na sasa tusisumbuane. Collins, uko hapo? Wakubwa. Haya. Sasa niandike hivi. Juu sitaki hii maneno ya kuenda kuniambia oh kulienda kukatoka King alikataa oh nini. No, I don't want that. Let me write that down on my notebook. Haya Mesh, ni aje?
Poa sana King, kwaje?
Niko poa nembe.
Hii hasira yote asubuhi nani amepea?
Ah, hapana. Mimi mtu hawezi niharibia market ati nikataa nini na yeye ndiye amemesh.
So okay, kitu Jabila amekwambia na Alois pia ni sawa, but mi ningependa kuambia hivi tena. Once mtu ashakuwa boss wako ama sahii umesema like una deal na ma investors na wenye wanafanya mabiashara zao, si ndio? I don't think kama it's right yani kukuja ukifungua live like ukiaddress hata huyo mwenye alikuajiri.
Wewe hebu nyamaza kwanza wewe Mesh.
Still bado
Wewe Mesh, hebu nyamaza. Mimi na retaliate. This thing happened.
sikiza,
Listen, no, listen, listen, listen.
nasema tu
This thing happened kwa Boscan jana. Mbona hukupanda hapo useme iko hivi hivi na hivi? Hii kitu ili happen kwa Boscan. Me, I was just clearing air.
no, sikiza. Huyo mtu hata jiri Boscan, ni wewe ndio unataka kazi.
Ndio nimekuambia.
Mimi nataka tu protect side yako.
Ndio nimekuambia na bado nakuambia this thing happened kwa Boscan. So for people wananichukulia hii side, me I was just clear on my way what happened because I was the main.
Wewe achana na kina Nyakwara, kina Boscan, kina nani, ni wewe unataka kazi. Ingekuwa ni mimi, nasema tu kama ni mimi, siwezi kuja hapa kuongelea mtu mwenye nataka kazi tena kwake, unaona? Juu other investors pia wanakuona saa zingine na wanasema, wanajisemea ati kama huyu mtu basi itakuwa hivi.
Wacha nikwambie Mesh, wacha nikwambie.
Alafu sijamaliza, si ulikuwa unaongea, nilikuwa nimenyamaza tu.
Wacha nikwambie.
No, hebu sikia kwanza. We Mesh, hebu sikia.
Wengine wakikuona wengi, kama ingekuwa ni mimi niko na biashara King, just listen to.
Nisikia we kuwa na hiyo biashara nayo na we na huko. Jana kama na oh, we Alois ngoja kwanza.
Ni ukweli.
Jana kama hiyo kitu ilikuwa kwa Boscan, mbona ukupandisha matako huko uende useme hiyo kitu huko?
Wacha nikwambie King Master, kuna watu wengine wanapenda kutumia watu. Yes, anakuambia ukweli, lakini kuna watu wengine wanapenda kutumia watu.
Hapo chini bwana. Na reason kama matako yako hapo sahihi. Yaani ufungue platform yako uende ujieleze hiyo ujinga zako, sawa? Mimi siwezi tumika. Mtu hawezi nitumika alafu ninyamaze. And yesterday hiyo kitu kihappen kwa hiyo platform ya nani? Ya Boscan wenye walikuwa wamekostiana. Mbona hukuenda hapo useme ujinga hapo?
Mbona kwenda kupanda huko?
Kalisa matako yako hapo chini bwana. Na tuheshimiane. Eh, Alois unasema aje?
Unajua hao watu wanamsupport kwa sababu hawajui wenyewe watu wana nini wanatumianga influencers. They normally use us guys, si ati ni mchezo. Mtu mnafanya naye kazi, ikifika hapo katikati anakuambia atakuwa anakulipa na nini na sales. Ati ukiuza ndio anakulipa, ukiuza ai, hapana.
Mtu anakuambia ukiuza ndiye anakulipa. Yet hiyo hata mjakuwa na agreement na hiyo. We nyinyi mlielewana atakulipa hiyo pesa whether umeuza ama hujauza. That's what the agreement. Alafu wewe unataka kuniambia nini hapo?
King, tengeneza contract, itakusaidia hizo mambo mingi. Tengeneza contract.
Sitaki advice yenu saa hii mimi. Mesh, yani
Nikwambia tengeneza contract.
Ebu kwanza kidogo niseme, unajua sometimes msikuange mnarukia mtu hivyo. Kama ukianza kazi uliambiwa utalipwa kwa mwezi, wache iwe kwa mwezi. Usifike katikati mtu akwambie unalipwa na sales. That's wrong. Unajua commission yeah, waja, sometimes msiangalie hata kama King Master ako na nini zake, weakness zake, kama mmeelewana na mtu, tafadhali guys, nyinyi ni venye maybe wengine hamjaifanya hii mambo ya marketing.
Exactly.
Kama mmeelewana na mtu, kama ni kama sasa mtu aniambie kuja ni advertise kazi, nitakulipa pesa fulani. Tena nikisha advertise, eh? Unasikia tena sasa saa hii waje ianze nini? Waje ianze na commission. It doesn't work like that. Yeah, haifanyi hivyo. So mwaje kuingilia King Master hata kama yeye pia ako na weakness zake. So and sometimes King Master, the only thing mimi naweza kwambia punguza hasira. Hawa watu wa comment section watasema kitu yote. Hata sisi ndio tufika mahali tumefika, tumebuliwa wengine mpaka wakachoka sasa wakatulia. So sometimes si lazima ukuje uonyeshe hasira yako hapo ugombanishe mtu, utusi mtu, no. It doesn't work like that.
Hakuna mwenye amemtusi.
Bro.
Chicha, this is my fucking platform. Hakuna mwenye amemtusi. Hii nimemuuliza swali Chicha.
Okay.
Jana hii kitu ikihappen huko kwa Boscan, mbona hakupandisha matako yake huko kwa Boscan na hii advice yake? Hivyo ndio nimemwambia, kuna mwenye amemtusi. Na influencers wenye wanafanyanga hii kazi, mtu inafika wakati mtu anakuambia anakulipa hii, alafu inafika wakati mtu anataka kulipa, wakisema ni 10K, inafika mtu anakuambia nitakulipa 5K, sijui nitakupea 3000, sijui hii leo hujauza vizuri. Nyinyi mnasemanga nini?
Yeah, hiyo nao si poa guy.
Ni kweli eh.
Si poa Alois.
Mm.
Mesh Gift anasema jana hakuwa na matako. Eh. We. Alois.
Mm?
Niko hapa Roysambu, hebu nikuje nibaie kahawa hapa TRM.
Hata mimi niko hizo area, acha uko una wapi?
Hapa TRM nyuma.
Acha nipitie na hapa.
Wallahi.
Lakini mimi Chicha, unaona hao watu wa biashara, wacha tu nikwambie ukweli.
Mesh.
Hao watu wa biashara wananyanyasanga watu.
Eh, wana sana.
Imagine unaenda unafungua platform yako, unauza, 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 alafu after kuuza mtu anakuambia tena kulipa pesa fulani na mlikuwa mia.
Wacha nikwambie kwanza, si lazima uuze. As long as umeadvertise hiyo biashara, kuna watu watakuja hata kununua baadaye. Si lazima uuze immediately ndio ulipwe.
Ndio.
Ai, kwani sisi tukiadvertising hata wenye wana advertise mashamba lazima wauze immediate?
Ah,
Si no wana advertise na waache information hapo.
yeah.
Eh, si lazima niuze. Mesh Gift, hebu nitumie kaya mtoto kinembe ya lion ama pia mimi wataniambia nijitume kwanza. Saa hii Rejali nipelekanga mboka mahali hapo nika advertise. Siku ngoje eti niuze ndio nipewe, ndio nilipwe. Nienda nikapiga shughuli yangu, sijui kama waliuza ama hawakuuza. Me I did my best. Ndio nikaondokea. Cecil, thank you. Cecil, thank you. Hmm? Hey, Alois ni mkulima mdogo anatoa mzinga wapi? Sure.
Haya, Actress Nana pia.
Alois is a small scale farm.
Actress Nana pia umekuwa kwa hii industry. Rachel Tuma mnisa
Unaona kitu shemeji, unaona kitu shemeji yako amekuandikia hapo chini, hebu soma.
Sasa bro, uko aje?
fiti sana.
Si tulishamwambia, tulimwambia.
Niambie.
Recho,
Ko poa. Mnyanyasa.
We pia umekuwa kwa hii industry ya kufanya advert. Hebu ambiaga wao watu venye tunapitianga nini?
Ma clients saa zingine wako tu maufala, by the way. But pia it's good you draft your own contract, alafu unapelekea client anasoma contract yako, anakupatia yake, mnasoma, then mnarekebishana. So learn to work under contract, King Master.
It's okay. I'll do that. Rachel, utanisaidia kuandika hizo vitu tafadhali. I'll reach out to you so that you can help me to write these things. So na tusisumbuane na mtu yoyote.
Yeah, alafu tena hiyo story mtu anakuambia ati lazima uuze ndiye akulipe, hapana, kwendangi hivyo surely.
Yeah, utanisaidia kuandika hizo vitu. Eh, hivyo ati lazima ati mtu anakuambia ati leo hujauza, leo tuoni kama tuna hiyo ni gani na tumeelewana bana.
Anaona nakusaidia sana.
Akwendangi hivyo. Whether uuze usiuze, agreement remains the same. The money that you discussed na mkaagree, hiyo ndio pesa anafaa kukupea whether customers wamekuja or not. Juu kuna wale makastoma ukuja baadaye.
Yeah, and at the same time anataka nimfanyie video, nimfanyie advert alafu nimfanyie video. Video zenye nimepost kwa hii timeline yangu. Mkienda kuangalia hizo video nimepostia ya Margaret Akai. Zimefika likes ngapi? Na watu wangapi wame reach out kwa hiyo video, na nimeandika namba yake, nikaandika duka yake na everything.
Video pia anafaa kukulipa separate.
Yeah, exactly. So that's it. So that's it guys. Hiyo ndio kenye ili happen na ikakuwa hivyo. So nyinyi kabla mjue kitu kenye imefanyika, msirukeruke kwa mambo. Antima, thank you so much.
King Master, tafuta manager mwenye atakuwa anapigiwa wana negotiate then ndio unafikiwa. Unaenda tu ukifanya kazi.
Yeah, inabidi. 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 Haya, Recho, shemeji, what up Chiri mambo? Shemeji, what happened is nilikuwa nimeapproachiwa na investor. Yani nilikuwa nimeapproachiwa na Margaret Akai. Poa sana Chiri. After kuapproach ex wangu, kuapproach Kolo na watu wengine wakakataa kufanya hiyo kazi. So mi tukakuwa na agreement atakuwa analipa 10,000 per day when I go there, which it was twice in a week. Nilikuwa naendaga hapo twice in a week. So nikienda hapo tunauza, saa zingine tunauza 60,000 ama 40 ama 30, ama saa zingine biashara iko chini ama saa zingine biashara iko juu. Mnauliza ex wangu mgani? Cynthia Ayusi ndio alimuapproach ya kwanza. Sawa, mnataka kusikia, mnataka nimuite jina gani? Siku hizi anitusingi na hizo majina zingine. Then aka approach Kolo amfanyie hiyo job. Kolo hao watu walikataa. Then akani approach akaniambia, King, sasa hii uko na platform na uko na watu wengi, endeni mfanye nini? Enda uniuzie Kitengela. Same time anataka nimpostie video, nikishike video kwa hiyo duka yake nimpostie. Anataka nimfanyie advert kwa hiyo duka yake. Anataka nimuuzie, nisimame kwa kamera nimuuzie. Agreement ilikuwa nikienda hapo ni 10,000. Ya kwanza nikienda hapo aliniambia nimekata fare yako, sijui nimekubaia chakula, so saa hii nakulipa 6,000. Unaona? Na nikamuuliza tulikuwa na agreement ya 10K, hii 6,000 inatokea wapi? Akaanza kunipigia hizo budget. Mimi nikamwambia kama agreement ilikuwa 10,000 na hutaki kunilipa ni sawa. Na nikanyamaza kwa hiyo story. Nikatulia. Then kina Nyakwar wakamuapproach, wanataka kumfanyia kazi. Remember alishaendanga kwa kina Nyakwar, aliapproach Nyakwar, aka approach Cindy, aka approach nani, aka approach Kolo. Hao watu walikataa. So Nyakwar alimuapproach tena. Sawa. So wakaenda kufanya hiyo kazi. Wakakuja hapa kwa platform Kusema King Master alikataa kazi, na ukiangalia hizo nguo yenye wanauza na everything wanauza is the same thing, same place. So mi nilinyamaza hiyo story. So jana nilisikia venye walikuwa wanaongea, so nikasema kwani hii story bado inaendelea mbele, na yet mimi nilishanyamaza nikawachia watu wengine wafanye hiyo kazi. Cause mimi nilimwambia kama huwezi nilipa agreement yenye tulikuwa nayo haiwezekani. So itabidi shemeji uniangalie venye naweza andika contract, naweza andika hizo stuff zangu, nikienda mahali naziweka kwa meza, kama hutaki unaachana nayo.
Shem, naweza kuambia, sijui kama niko na echo, sorry. Naweza kuambia just work with the contract. Anywhere unaenda kusign contract, hata kama hiyo twice a week unafanyia mtu, work with contract. Juu contract inasaidia mtu akikataa maybe kulipa, mnaweza pelekana hata mbele. Just work with contract ni kitu ya maana sana.
It's okay.
Yeah. Alafu soko pia ifanani, hata soko ifanani. Let's say umeenda leo ukose kuuza nini, mwenye unawakia nafaa kuunderstand. Like tuseme nguo na tuseme kama nguo na kiti kabla mtu akuja achukue huanga ni nini sana, ni hard sana. So unapata hata kama nimeenda hiyo kazi, nimeenda live, bado nimecreate awareness. Kuna pale Don Palace, kuna mtu atakuja hata after one month akuja buy kiti. Kuna mtu atakuja after 2 weeks abuy kiti, but si lazima ati abuy nikiwa live hapo, unaona? So kuna ile awareness una create that kuna Don Palace pale Umoja ama hapo huko Kitengela, kuna tu ile kuna umepass ile information, unaona? So next time mtu ataenda hapo. So just work with contract. Contract ni ya maana sana.
It's okay. Yeah, so nitaangalia venye naweza nini naweza tengeneza hiyo contract na venye Jabila ameniambia. Jabila, hebu sema hiyo kitu tena, shemeji asikie tafadhali. Atanisaidia kwa hiyo maneno. Brother,
Nilikwambia rate cards zenye unalipwa. Ukitaka per hour, kuna 2 hours live, maybe unataka 4 hours live. Unajua huwezi lipwa 1 hour the same as mtu ameenda live 4 hours. Hizo different, hapo kuna difference. Because unajua kuna mtu anaenda ha?
Very true. Rate cards zako pia zinafaa uangalie. Unafaa uangalie live, ukienda utakuwa unalipisha aje. Live ni 2 hours plus a video, unafaa ulipishe aje. Unaona live as, kukua, wacha nikwambie, TikTok live with a post inakuanga rate card yake kivyake, na tena kuna ya brand ambassador, ile wewe ni brand ambassador pia ni different na hiyo ya TikTok live with a video, unaelewa?
Yeah.
So hizo ndio vitu nafaa uangalie. 'Cause unaona, let's say kama mimi, like kama Don Palace, Don Palace mimi ni brand ambassador. It's a different thing nikienda live ati niseme niende, tuseme kama hapo kwa Margaret niende live, nitaenda tu live na with a video na iishe, hamtaniona hapo tena, but malimu uendanga kila siku mnaniona hapo, mimi ni brand, unapata? Let's say kuna mtu anataka salon ni muadvertisie. Agreement yetu haikuwa ya brand ambassador. Agreement yetu ilikuwa ya kuenda TikTok live with a video. Hiyo ni once. So nampatia card rate ya TikTok live and brand ambassador card rate. Umeelewa?
Yeah.
So unafaa utengeneze hizo mbili. Labda kuna mtu anataka kupatia job ya brand ambassador na TikTok live, utasema kama ni one hour ni 20,000, uende live with a post, unaweka rate yako hapo. Kama ni 2 hours 20,000 hivyo. Lakini tena ya brand ambassador inakuwa different. Unaweka rate card different cause huyu ni mtu atakuwa akikulipa every month, si kama huyo ukilipa ukimaliza tu hiyo live ndo unalipwa. Umeelewa?
Yeah, nimeelewa.
So card rate ya TikTok live with a post unafaa ukuwe nayo na ya brand unafaa ukuwe nayo.
Nitafute, nitakuonyesha.
Utaniguide kutengeneza hizi vitu cause mimi sielewi hapo sana, so naomba tu tutaelewana, alafu then unisaidie kutengeneza hizi vitu zote shemeji, ndio sasa tusisumbuane na mtu yote, cause kuna baadhi yao, kuna watu wengi wanakuja wanataka niwafanyie, lakini yeah. So thank you so much kwa hiyo elimu shemeji. Now I know it. Now I know it now. Mm. Mm-hmm. Uh-huh. Women rep, maybe kama kuna kitu tunataka kusema. Kenyan defense. Yes.
Bro, mimi nimepanda hapa nikwambie hivi, usiwahi sign kitu kama hujasoma. Cause nimenotice mtu anapewa contract na hizo kampuni, then you sign your name. Immediately umesign jina yako, umeuza kila kitu. Tunakujua kama King Master. Hebu niambie sasa umeuza your name. That's why,
Exactly, na pia yeye King Master mwenyewe anafaa kuwe na contract yake. Company inafaa isome contract ya King Master na wasaini yake na yeye pia saini yao.
Sawa.
Yeah.
Hivyo ndio unacheki akina nani, unaona huyu kijana tulipoteza juzi, huyu msanii, hivyo ndio walijimaliza gang yao. These people wako hapa wakuje wakutumie, si wa make sure ume make it in life. So unakuwa anyway unaenda kupewa job, hata kama pesa ni mob, una check kwanza jina yako, uko na ownership. Hapo ndio wanakutagetia. Unaona kama Lecho ni mjanja, anajua hawezi peana jina yake. Sasa wewe juu umeingia hii industry, check hizo, make sure hata unawaambia nipe 2 minutes niongee na roho wangu. Kumbe wewe ni venye unasoma uone kama uko na ownership ya jina yako wakubebi juu wanaweza kupea contract ya 5 years, hautatumia hii jina kwa mambo zingine. Sasa hebu niambie 5 years na tuseme hiyo hiyo mboka ijiipi. Hebu niambie venye sasa tutaanza kutafuta sasa uchange jina ujiite jina ingine na wamenunua sura yako na jina yako.
Yeah.
Utafanya nini for 5 years? So anyway, unaenda kwa biashara kuwa na ukae chini na Rechoa kuoneshe venye contract inafanyagwa, unaenda unapeana hiyo, wasikupee yao yako yako inasema number one, kama ni biashara venye Rechoa amekuambia, kama ni TikTok ama unataka nikuwe ambassador, ambassador unafaa kuwa hata na gari yako in the next one month. Ambassador unafaa kulipa vizuri, ufai kuwa unasumbuka, sawa? So in that contract unafaa kuwa na contract mbili venye Recho amekwambia, yeah. Kuna ile ya video ya ku short films hizo unawafanyia una market, na kuna hii contract ingine ya kuwa ambassador. Hiyo sasa ndio unafaa kuishikilia vizuri, hiyo icheze yangu, na usijaribu kusign contract ya mtu, wakuchukue kama package ya contract yako, sawa?
Yeah.
Hivyo tu, usiteseke.
Thank you so much.
Haya. Lecho atakusaidia.
Sa women rep, ulikuwa umepanda guest lakini huku ukaanguka tena.
Yeah. Omejo adwa kawo chuora wada wadhi.
Sawa sawa, anaokewachi. Omejo, sawa, hapo manyi mondo ikonya gigi tafadhali.
Sawa.
Asante sana.
Haya Bob, twende twende twende, shuka shuka, twende.
Sawa.
Haya, bye guys.
Sawa, bye.
Eh.
Women rep, mambo kwaje? Wewe unataka kwenda unataka kuleta promotion tena.
Poa, nimelala.
Kuja tu. Ati?
Niko poa, nimelala.
No, umelala?
Mm.
Haya, sawa, karibu sana. Wewe lala tu hapo.
Kwaje lakini?
Niko poa. I'm just clearing the air hapa kidogo.
Sawa, uchukue hayo maneno yote unaambiwa na watu, ni muhimu sana, usitumike.
Okay. Haya, Mesh, endelea mbele. Bwana wapandisha hasira kama ngati kwa nyo nyanya maraji ba wach nano kan tiji bwana ya.
To koro an ni nena an
Ne mos inosiepa mos kachwanyi. Pole sana.
An ni nena kanyo. Alafu iko Olunda Miseanyo, Olunda Miseanyo kubiwa piny.
Pole pole.
Kuja hapa bado nitakwambia tu ukweli.
Eh.
The thing is, mi bado nitasema tu kitu nilisema. Huyo dem mwenye huyo boss wako ex boss alifanya vibaya akienda kinyume na contract yenye mliagree, the agreement, eh? But the thing is, yenye bado nitasema hata ukipenda uniangushe.
You never signed a contract.
Other people wataona venye tuseme kama mimi ndio ningekuwa na biashara alafu nione venye una behave after umenini after tumekosana na wewe kibiashara, eh? Wengine watataka kukuajiri kazi, watakuacha, wengine wengi watakutoka wakiona hii kitu ama wakikuja hapa hivi. So the thing is, kama uko na shida na boss wako ama ex boss, unaenda tu unaongea na yeye, unamwambia ah, ni hivi na hivi. In jok ma wuoyo mang'eny gi jok ma ni live weri godo. In fact, if you want to address akina Nyakwar gini, just address them, lakini usitaji hata boss wako.
You know the thing is, nani, Mesh, you know the thing is, nani alileta hii online, aliongea juu ya hii story online. Si ako na namba yangu. Si angenipigia simu. Na yeye alileta boss mwenyewe ndiye alijiongelelea kwa hiyo story. Si angenipigia simu.
King, we are all human beings, tunaweza kosa, lakini sasa mjua kuna boss na kuna mwenye anatafuta kazi, mwenye anatafuta pesa. Mimi kama mtafutaji, hata boss wangu akileta hizo issue zake, nitaka tu mhumble, nifanye tu kazi tu, juu mimi nataka pesa. We leta tu, lakini sitakujibu. Alafu kuna sisi hapa wenye tuko hapa hivi, hawa ndio unajibishana nao. Akina Auntie Margaret yudi rudha rudha kabisa, lakini boss achana naye, huyu ni mwenye anakupea pesa.
No, no, no. Mesh, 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 hapana, that's you are wrong. Unajua kama mtu anakufanyia kazi na unaona kuna mahali mtu anakosa ama kuna mahali kitu imefanyika, unampigia tu simu na unaongea at the end of the day.
Lakini
Unaona? Na si ati unaleta si ya kwanza ameleta hiyo story hapa.
ni sawa, ni sawa.
Hiyo story unajua wameongelea now is one week. Ni yeye.
Okay, King Master, kitu moja najaribu kusema ni hivi. My point is,
Kimaster, wacha niulize Mesh kitu kidogo.
Haya.
Mesh, we ndiye boss wangu. We ni boss wangu, umeleta hiyo issue online. So sifai kukujibu Mesh. Si ni must ni kujibu.
Ukitaka
Unajua pia mimi ni brand.
si umeuliza swali sasa,
Huwezi kuja hapa online uongee uharibu brand yangu ati jue ni boss na uko na pesa. Ni must nikujibu.
so hiyo bado ni part of hiyo bado ni part of swali ama unauliza swali unataka jibu?
Yaani nakujibu na nakuzima na nakunyamazisha. Yaani nakupamp vizuri.
Sasa kama nani unanyamaza kama nani?
Mesh nakwambia na Kenya unaambia King Master. Kwa sababu King Master ni brand na brand ni must ikuwe na answer.
Umeuliza wewe sikia.
Ama aje King Master, situmalize hiyo maneno mapema.
Exactly Kenya no difference.
Yeah. Wewe kama Mesh sawa.
Kenya Online, Kenya Online. Saa zingine wewe umetengeneza sana kuliko King Master. Mimi King Master bado nitasema hivi. Na mimi hata sitaargue na wewe Kenya Online. Nasema tu mimi kama ingekuwa ni mimi my boss amenifanyia hiyo. Yes, amefanya vibaya. Nafaa kumjibu. But niko namba yake, nitampigia simu nimjibie huko. Akipenda kurekoda leta online ni sawa. Mimi nitamjibu huko tu kwa simu yake. Nitamwambia, "Hey boss, ni hivi hatukuelewana hivi na hivi." And then usilete maneno yangu na wewe online sababu pia unaniharibia other business zenye zinaweza come. But hii mambo na kuja unajibu boss wako online. Wengine pia wanaona, other bosses wanaona wanasema, hey, maybe vitu zinaweza chemuka huko mbele iko hivi na hivi.
Eh, wacha nikwambie kitu Mesh hujui.
Koro King Master kumalizia.
Wewe nakuambia saa hii, nakuambia sawa, nakuambia na bado nakuambia.
Ah,
The only thing is mimi when I reach you out na unaona mimi nimekukosea, unakuja unaniambia hivi hivi na hivi ni kwaje. Uongee hii maneno one week hapa kwa platform na unaona nimenyamaza one week. Na hiyo
King Master kuna kitu haja notice. Mesh kenye King Master anasema ye iliongewa hapa live. Sasa King Master amekuja kuiongea.
ya juu kuna watu
Angetafuta King Master kwanza hii story amalize. King Master ni brand. Hiyo ni kitu mnafaa kujua. Na brand hunyamaza kidogo, ina relax, alafu mwisho inajibu.
King Master ni brand but ni brand
Sasa King Master amekuja amejibu.
ni brand but ni mtu bado anahitaji watu, unaona? Ndio,
No, we kama we ni boss,
Mesh
he's just an upcoming he's
umeajiri King Master.
hiyo sasa
just an upcoming brand ambassador. Koro bwana King Master, mimi nakwambia.
Mesh hiyo sasa hiyo sasa wewe ngoja kwanza, hiyo sasa ni yako.
Wewe unataka kujiongelelea ati watu wakuone iko aje. Mimi wacha nikwambie.
Ah, ah, ongea, mimi hata sidili na watu.
So long, listen, wait, wewe hujui venye hii TikTok inaraniwa.
Mimi sidili na watu.
Ngoja wewe hujui venye TikTok inaraniwa. So listen, let me tell you. Kuna watu wengine usipokuja hapa ku clarify yourself, wataona wewe ni mbaya na wewe ndio uko na makosa. Sawa? So long as public domain kenye imeletwa kwa public domain, lazima niongee, lazima nijibu venye nafaa. Sawa?
Wewe jibu hawa kina Nyakwara hawa hawezi kupea kazi. Hawa kina Nyakwara kina Boskano hao wajibu kabisa.
Hapa mimi sijajibu kina wewe sikiza, nimejibu mwenye alisema hiyo kitu. Yeye ndiye alisema hiyo kitu.
Boss bado ni boss tu.
Sawa? And that's it. Kenye imeletwa domain.
Ah, ya mwisho venye tu watu wengine wamekwambia tengeneza nini zako vizuri, papers zako vizuri. Iwinjo. King Master, tengeneza papers zako vizuri, kadi zako vizuri, alafu tubedo gi business cards bende if you can. Eh? Business card.
Mesha anaenda kwa Lejo atakuwa sawa, lakini Mesha, acha nikwambie, if
Sasa wewe atuongelee hicho hapa, wewe nyamaza kwanza na wewe.
ataenda kusaidiwa huko huko, ndio tunangojea kwa King Master.
Sawa, ataenda, mi sijakataa. Tengeneza vitu zako vizuri King.
Usimuoneshe wewe unamconfuse.
Winjo.
King Master, hiyo ni brand yako, na mtu asikuje kukuambia ujinga hapa juu hapa.
Wacha kukaa kiherehere, unakaa hata irrelevant sasa. Labda hata ulikuwa na point.
No, King Master ni brand, amejibu. Sasa kama mko na shida, leteni lawyer
Aya, sawa sawa, wewe nyamaza kwanza sasa.
na wetu.
Tulia Kenyan Online, ni nini mbaya sasa jamani?
Anajifanya ni kama sijui ni baba ya nani hapa.
Sawa.
Anajifanya tena, mwambie pia tu kweli. Sasa tunajua sasa kila mtu ako na opinion yake venye
Eti ataenda kwa Lecho. Si akuje kwako basi mtengenezee.
Ah, ona wewe sikia Mesh, usiataka mtu yoyote.
Lakini master, nimetii.
Mimi nishajibu kenye ilifanyika, so nitaenda kwa Rachel anitengenezee hizi vitu. Leo nimepigwa na butua the moment unaingia live hivi pia ni pesa bwana. Hey. Nataka kukaza hii kamba.
Pressure za TikTok zikufanya ulose kazi zingine mingi.
Nataka kukaza hii kamba.
Very yoga.
Nataka kukaza hii kamba walai. Wewe umenipea gani Mesh?
Ah, kazi tamia mia lakini koro kama ngeni bro lawa banga semi tich dong koro amanyalo luor. Kuzo watu kosana.
Yeah, so inadepend. Wewe unaongea
Maana yake neno kwako sana ya TikTok kai ndio pia unaweza kosana na boss wako. Hizi vitu zikua.
if you, no, bado nakuambia nataka uelewe hii kitu. Something in public domain inaongelewa kwa public domain. Jana hiyo kitu waliongea kwa Boscan kama watu wako wangapi? Boscan jana mlikuwa kama mko wangapi? Mtype hapo chini.
Kwani enka?
Mlikuwa wangapi? Wewe nyamaza kwanza. Mlikuwa wangapi guys? Kwa Boscan mlikuwa wangapi? 2 point ama 3 point ama 4 point, how many people? 3K. So mwezi nipanga.
Doro, wewe tengeneza vitu zako venye umeambiwa vizuri. Mm? Biro konyi.
Ana akia aseoga gi life.
Eh.
Auntie Mar, hi. Hi Kenyan Online. Hi Women Rep. Hey. Hi Mesh Gifts.
Poa sana actress, mambo?
Poa sana, uko aje?
Poa, nawasikia tu hapa.
Pia mi nafuatilia tu Jaber, sina cha kusema.
Mesh,
Iluongo
Hai.
Sina maneno yote. Anti Mar mambo waje? Niambie.
Hawasi
Antimara kumjengo.
Yeah.
niko hapa na wasikia
Uko mijengo?
na huyu Garcia.
Vlogger.
Uko mijengo. So guys, what's popping in the street? Mnaendeleaje? Hope mnaendelea poa. So guys, tushamaliza hiyo story na niko na matanga. Niko na matanga home. Brother wa baba yangu mdogo alipass like 4 days, 5 days ago. So anazikwa tarehe 1. Atazikwa tarehe 1 next month. So by 28 nitaenda nyumbani. I'll go home. Yeah. So hiyo ndio mziba tuko nayo sisi. Yote tano sita ni Mungu anachukua, na hapo ndio tutaenda sisi wote. Yeah.
Pole zangu, my condolences to you and your family. Sasa nani ako mjengo hapa?
Yeah, nilikuwa napigiwa simu. So that's what happened to me guys. Ndio maana ile siku juzi juzi mliona kama niko down sana. Nilikuwa tu down kabisa. So I appreciate people that talk to me hiyo that day nilikuwa down guys. Thank you so much. Sometimes si ati mtu akupe pesa ama akupe ni ile mtu venye atakucomfort ama atakuongelelea ama atakupatia ile moyo ingine.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.